Lakini pia nikupongeze wewe kwa niaba ya mchungaji kiongozi kuja nyumbani mwa Bwana. Najua katikati ya wiki, mimi namheshimu sana Mkristo anayekuja kanisani katikati ya wiki. Katikati ya wiki mambo ni mengi, na hatuji hapa kwa sababu hatuna kazi za kufanya, si ndio jamani? Kazi za kufanya ni nyingi, lakini kinachotuleta hapa ni ile njaa yetu ya kumtaka Bwana na nguvu zake zote. Sema tena amina, kanisa la Bwana. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuendelee. Tumekuwa na mada yetu nzuri kabisa ya uamsho, lakini mimi nikasema nitakaa sana kwenye visababishi vya uamsho, na jana nikaanza na kisababishi cha kwanza kinaitwa maombi, lakini sikutaka liwe tu neno jepesi namna hilo ambalo limekaa tu peke yake hivyo, nikaliongezea kitu pale nikasema maajabu ya maombi. Sema amina, kanisa la Bwana. Na nina uhakika kabisa Mkristo Mpentekoste akiweza kuomba tu, akiomba tu, akiomba vizuri tu, akajitoa kwa kina kwenye uwanja wa maombi, uamsho kutokea ni haraka sana. Sema amina, watoto wa Bwana. Na jambo la ajabu ni hili hapa, hata kama tuwe na mipango ya namna gani, sijui idara, sijui wewe mwenyewe kibinafsi, sijui ni ya kifamilia, ukawa na mipango na vipaumbele vyako vingi vya hapa na pale ili uweze kufanikiwa, maombi yasipokuwepo hakuna kinachofanikiwa, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo hapa ni lazima pakae vizuri katika jina la Yesu. Na ninyi Bwana amewapendelea sana. Natamani hiki kitu kiamie kule kanisa nalotoka kwa Askofu Kameta. Nyie mmependelewa sana. Moja kati ya kitu ambacho tunakikosa kwenye makanisa yetu ni muendelezo. Muendelezo. Kanisa zikaomba kama hivyo, simuona tumemaliza hizo siku 21 hizo. Unaweza ukashangaa baada ya 21 kuisha ni kama hakukuwa na maombi kabisa. Tumekosa ile consistency, ile hali ya kuendelea ile. Sasa nyinyi mmepata neema, mmetoka kwenye 21, alafu moto unaendelea tena wiki hii katika jina la Yesu. Sisi tunaanza wiki lile jingine tena kwa ajili ya kumaintain. Lakini nikasema Yesu, hao wa huku umewapendelea maana wameanza hii. Sisi tumewapisha si hizi. Tumewapisha si hizi ili wiki linalofuata sasa ndo tuanze maombi ya mnyororo ili kutunza ule moto ambao unaendelea kuwaka kanisani. Nyie mmemaliza Jumamosi, Jumatatu mnaendelea na moto tena kama kawaida. Kwa hili sio jambo dogo, na mlichukulie kwa upana wa hali ya juu sana. Sema amina, kamanda wa Yesu. Na nikakupa maandiko ya msingi jana wakati naanza kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Tukaona Yesu alivyokuwa anawaandaa wanafunzi, akawa anawajenga wanafunzi na kuwaweka vizuri kwenye ile eneo la maombi. Na Yesu akatamani hawa wasiwe na maombi ya msimu, wasiwe na maombi ya dharura, wasiwe na maombi ya matukio, wasiwe na maombi ya majira. Yeye alitamani sana hawa watu maombi yawe ni maisha yao, maombi yawe ni utamaduni wao, maombi yawe ni utambulisho wao. Na ndio maana kwenye ule mstari wa kwanza hiyo 18 anaanza anawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa kwa jina la Yesu. Sema tena amina, komando wa Bwana. Na nikasoma pia waraka wa Yakobo ile 5:16 mpaka 18:19 pale tukakutana na mtu mmoja jabali la maombi, role model wangu, najifunza kwake. Na kama hata kwenye hiyo degree, wakati nafanya degree ya mambo ya theolojia, kama wangeniruhusu niandike vitu fulani kuhusu mtu ambaye namuona ni shujaa kwangu, nikiandika mambo ya Elia, nimemfuatilia yule muombaji mwenzangu yule, nimelifuatilia lile liburudoza jitu la maombi. Kuna wakati wanaomba, namwambia Baba, naomba ng'aa kidogo tu, kidogo nionjeshe upako wa hiki chuma kidogo tu, Tanzania ipinduke juu chini, juu chini, juu chini. Kile chuma kilikuwa kinasukuma player, anaomba. Acha haya mambo yaliyoandikwa andikwa tu ya kwake, kuna mengine hayajaandikwa kabisa, hayako mule ndani. Mtu wa maombi.
Na alikuwa akubali kuomba maombi bubu, alikuwa akubali kuomba maombi yasiyokuwa na matokeo, king'ang'anizi. Yani anaita, anarudia tena, anarudia tena, anasema tena, anaongea tena mpaka vione vitu vimetokea katika jina la Yesu. Hao watu natamani wazaliwe Kinondoni Revival. Watu ambao wanarudia tena, wanarudia tena, wanarudia tena. Umeomba mwezi wa kwanza vitu vijakaa sawa, unamwambia Baba sikati tamaa. Mwezi wa pili naamka tena, anaendelea. Mwezi wa pili mambo hayajakaa sawa, unamwambia mwezi wa tatu nitaomba, mwezi wa nne nitaomba, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12 nitaomba mpaka vitu vitokee kwa jina la Yesu. Na mimi wakiniuliza Peter Mahenge, nini sifa ya muombaji? Acha hizo nyingine, imani, sijui utakatifu na nini, hizo zote ni sifa za muombaji. Lakini mimi wakiniuliza nini sifa ya muombaji, kubwa kabisa, muona ni kubwa. Mimi nasemaga sifa kubwa ya muombaji ni ubishi. Muombaji ni mbishi, muombaji wa kweli ni mbishi. Mbishi. Atarudia. Kuna wakati anaona kabisa giza, yani anaomba ni kama anagonga mwamba, anaomba majibu hayapo, anaomba ni kama anashambuliwa, lakini utamwona kesho tena kasimama kwenye uwanja wa maombi, anaendelea kumlingana Bwana. Ana muombaji wa kweli, asubiri alazwe Muhimbili, asubiri alazwe Seketule, asubiri alazwe Mwananyamala, yeye wakati wote anamwita Bwana na vitu vinatokea kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Hii hawa natamani wazaliwe sana kwenye kizazi chetu, majitu ambayo yatang'ang'ania, yatarudia tena, yataomba tena, yatasema tena, yataongea tena, mpaka vitu vinafanyika kwa jina la Yesu. Na sio rahisi, vitu havifanyiki kirahisi rahisi tu, havitokei kirahisi rahisi tu, vinahitaji dhabihu kubwa. Wanawatia moyo hata vijana kwenye kizazi chetu, wengi wanataka kutumiwa na Bwana, wengi wanataka kutumiwa na Bwana, na wengine wengi hata nyumbani ninao pale wananifuata mpaka nyumbani. Peter Mahenge, tunabarikiwa na huduma yako, tunapenda vile Mungu anavyokutumia. Na sasa mnapenda, mnapenda. Sasa hamna cha bure, hamna cha bure, vya bure bure kwenye ufalme wa Mungu havipo. Ninaomba na wale watoto wale, naomba nao, nikijifungia nao, nikikaa nao humo kwenye mavyumba hayo, hata ile mikesha yangu nikianza kukesha nao humo mpaka unawaonea huruma. Maana kuna ile mikesha ya masaa 8, nani stop, hiyo mnaomba hapo katikati hakuna tenzi, si Yesu, Yesu, hamna tenzi, hamna na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Unaweka na sikio kama wewe, hamna hiyo. Hiyo unaomba, unajua unaomba yani. Unaomba, unakaa chini, unainuka, unatembea, unalala, unaomba. Nami ninaamini hao vijana hapa hapa Kinondoni Revival hapa hapa watatokea tu. Vijana ambao wakiamua kuamsha kwenye uwanja wa maombi wanaamsha na vitu vinatokea kwa jina la Yesu. Na ninaomba vijana niongee na nyie mapema kabisa, maana hili ni wiki letu la kujiachia. Jana nilikuwa mgeni, kuanzia leo ni mwenyeji na kuendelea. Jana nilikuwa mgeni kidogo, naogopa, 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 naogopa. Lakini nimekaa nimeangalia, nikaona hii madhabahu iko vizuri kabisa na Mungu ni mwingi sana. Usiondoke, hii madhabahu ina Mungu mkubwa. Usizurule zurule kule, si wapi. Kaa hapa hapa uchungwe, kuna Mungu mkubwa sana kwenye hii madhabahu. Sema amina, watoto wa Bwana. Yale mambo vijana, unakuta vijana laini, vijana, kijana wa miaka 20, 25, 30, ukimkuta anaomba yani unatamani hata umzabe kibao hivi umshtue kidogo. Hallelujah, Daddy, Father God, I glorify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unasema huyu ana miaka 32, 33, 35, 36. Huyu akifika miaka 60 anaombaje huyu? Anaombaje huyu? Mimi natamani yani vijana mliopo hapa, Yaani mkikutana kuomba, yani hadi wapita njia wanasema kuna moto umewaka huko ndani, hapo kuna majitu, hapo kuna maburudoza, hapo kuna mabinti wanafungua vinywa wanaongea na mfalume, hapo kuna vijana wa kiume hawajiangalii wamevaa nini, hawajiangalii wamekaa na nani, wanamuita Bwana na vitu vinatokea. Kama ni wewe, sema napokea kwa jina la Yesu. Hiyo unaomba. Mimi nasemaga Tanzania bado haijaomba. Nilienda kuhubiri mahali fulani, sipasemi hapa Dar es Salaam. Ndio kwa mara ya kwanza nahubiri kwenye kusanyiko la watu zaidi ya 4,000. Kwa mara moja 4,000 wamekaa hivi. Hiyo ukisema haleluya, ile ameni inakuja kwa mawimbi mawimbi, maana ni wengi na ni ibada hii mara moja. Kwenye hizi minutes hizo huko nimekaa pale, Yesu akanipeleka kujifunza maombi. Wameniita kama mwalimu wa somo la maombi, wamesikia Peter Mahenge anatumiwa kwenye mambo ya uamsho, maombi, si Roho Mtakatifu, wameniita pale. Kumbe Yesu amenileta shuleni, kanisa la watu wanaoamsha, wanaomba mpaka vibibi vya miaka 60, 70 ngapi, yani vinaamsha prayer humo ndani. Yani kama movie, ni kama unaangalia movie mule ndani. Wanaomba, kanisa linaomba, ila sisi sasa wapole. Haleluya. Nikatamani lile kanisa lihamie kwenye makanisa yetu yani. Ni kanisa la fire, unajua fire. Yani panawaka, panaitika. Hapo hata pepo hizi wale jamaa kwa mara kwanza nikashangaa, mchungaji ananiambia wala usihangaike kuita watu mbele, hautaweza kuombea watu 4,000 mbele, lakini nguvu iliyopo humu ndani, watu watakaoletwa hapa mbele wenye shida ambao tayari wamekutana na Mungu huko ni wengi, ni zaidi hata 1,000. Utashangaa wanakimbizwa kuleta huku mbele. Lakini hao watu wanafunguka kwa sababu kanisa zima limewaka moto namna hii, linaomba, wengine kushoto, wengine kulia, wengine mbele, wengine nyuma, wanaomba. Kuna wakati ikabidi niweke maiki pembeni, nikaweka maiki pembeni, nikaanza tu kuwaangalia sasa, na waangalia Yesu. Maana sasa utaongoza nini? Kabla sijawaambia simameni muombe, tayari wameshaitika hapo, wameitika hapo, wengine kule nyuma, wengine kule, wengine kule, wengine kule, wengine kule, wengine kule, na mambo makubwa yakatokea pale. Niwaambie watu wa Kinondoni, niwaambie watu wa Dar es Salaam, kwenye hili hili kanisa tena nyewe mmepata neema, mko mjini mjini hapa katikati hapa, hapa ndani pakiwaka vizuri hapa, mnaweza mkaihamisha Dar es Salaam yote ikahamia hapa ndani. Watu wanasema kama unayataka maombi, kama unataka maombi yenye madhihirisho, maombi yenye matokeo, yapo Kinondoni Revival kwa jina la Yesu. Na hiyo inawezekana kabisa. Lakini hiyo itawezekana mpaka tutakapoamua kubadili kabisa mtazamo wa maombi. Ile kwamba maombi ni kuomba kilegelege hivi, kilegelege hivi. Unaomba. Na uzuri ni kwamba kadiri unavyoomba, kadiri unavyofungua kinywa na kusema na Baba, ndivyo ambavyo bubujiko linakuwa kubwa, maongeo yanakuwa makubwa ndani, nguvu zinakuwa nyingi. Lakini yale mambo ya kuomba hivi umekaa hivi, ndio unakuta madeni ya vikoba yanakuja, sijui madeni ya sako si gani yanakuja, benki sijui ya CRDB imefanyaje inakuja, kodi za nyumba zinakuja. Maana Kinondoni Revival tumeamua kugeuka katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Sasa kwa haraka haraka, nini maana ya maombi? Nikupe tafsiri hizi kama mbili tatu, alafu tuingie kuomba. Nini maana ya maombi? Nakupa tafsiri kama mbili tatu, kisha tuingie kumtaka Bwana. Tafsiri ya kwanza ya maombi, maombi ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai yanayojengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Usiogope, nitarudia ili uweze kuandika vizuri. Maombi ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai Yanayojengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai yanayojengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai, lakini mahusiano haya yanajengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Kama umeandika, nitie moyo kwa kusema amina kwa Bwana. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Kwetu sisi maombi ni mahusiano, ni mahusiano. Hatuombi tu kwa sababu tuna mahitaji ya kutaka viwanja, ya kutaka magari, ya kutaka majumba. Hapana, sisi ni zaidi ya mahitaji, ni mahusiano. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Lakini mahusiano hayo nimesema yanajengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Hiyo Wathesalonike 5:17, Biblia inaongea maneno mafupi tu, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Yani vile unavyoomba asubuhi unaendelea kujenga mahusiano. Si unaomba mchana unajenga mahusiano. Vile unavyoomba usiku, wengine unaomba usiku wa manane, kazi kubwa inayotendeka pale na kufanyika pale ni kujenga na kuyaimarisha mahusiano. Na ndiposa mtu mwenye hiyo nidhamu akishakuwa na nidhamu hiyo mara kwa mara ukawa na maisha namna hiyo, inafika mahali kuna vitu ili uvipate hauhitaji kutumia nguvu nyingi kama ni mtu wa kumsogelea sogelea Mungu mara kwa mara. Vingine unaweza ukaongea kidogo lakini matokeo yakawa makubwa. Hiyo sasa inategemeana na mahusiano yako yalivyo na kwa huyu Mungu unayemtafuta na kumlingana kila siku katika jina la Yesu. Lakini tafsiri ya pili ya maombi, andika hapo kwa haraka haraka, kuna mahali mimi nataka nikae. Tafsiri ya pili ya maombi. Maombi au kuomba ni kibali kinachompa Mungu nafasi. Kibali, maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Maombi ni kama tiketi ya kumleta Mungu kazini. Ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Kama umeandika sema amina kwa Bwana. Yaani kile kitendo cha wewe kusema tu Baba katika jina la Yesu, moja kwa moja unamleta Mungu hapo. Yanasema Yesu, iwe uko sebuleni, iwe uko chumbani peke yako, iwe ni hapa kanisani, iwe umejificha mahali fulani, yani kile kitendo cha kusema Baba, moja kwa moja unamleta hapo. Maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Injili ya Mathayo 7:7 mpaka 8. 7:7 mpaka 8. Alafu Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14. Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14. Na kuna maandiko kama muombaji hutakiwi kuyasoma kwenye Biblia. Muombaji ambaye anaomba mara kwa mara, kuna maandiko lazima uyameze yawe moyoni. Kama hiyo Yohana 14, 13, 14, sihitaji kusoma kwenye Biblia. Biblia inaongea na sitakosea hata nukta moja. Nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu mstari wa 14 una maneno mafupi lakini mazuri. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sema amina, kanisa la Bwana. Mathayo 7:7-8, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Si ndio? Si nimekosea? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Si ndio watu wa Mungu? Kwa maana kila ombaye hupewa, atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo unapomlingana, unapomtafuta, unapomsogelea, ile hali ya kuomba moja kwa moja inakuwa ni tiketi ya kumleta Mungu hapo. Wanawatia moyo wateule, usipigane na watu, usishindane na watu, usigombane na mtu, usimchukie mtu. Hauhitaji kuwa na vita vita na watu. Wewe unayo gia ya kumleta Mungu kwenye mapambano yako.
Unayo gia ya kumshusha Mungu kwenye vita vyako, na hiyo gia inaitwa maombi katika jina la Yesu. Mimi sishindanagi na mtu. Anayeshindana na mimi anataka tu kulipuka na majipu yampate, yampige huko, yammalize kabisa. Sishindani na wewe. Sina uwanja wangu. Mimi na uwanja wangu. Baba, baba, kutana naye. Kutana naye. Wewe utajua utakutana naye vipi? Kutana naye. Mimi sina haja ya kushindana na mtu. Mimi nashangaga wateule ambao wanashindana, mnachukiana, mnagombana, mnafanyaje, huwapendi watu, unamuona kama huyu namna gani? Hauna sababu hiyo wewe. Na ukijiona uko hivyo komando wa Yesu, acha kabisa, ni uchanga kiroho. Watu wazima katika imani hawagombani mwilini, hawashindani shindani, mashindano shindano ya kitoto kitoto yale. Usishindane shindane. Kuna mtu alikuwa anashindana na huduma hii hapa, anashindana na kibali. Unajua mtu aliyepewa kibali na Bwana usishindane naye, jifunze. Jifunze kwa sababu haujui dhabihu yake, ametembeaje na Mungu. Anashindana mwenye, Mahenge, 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 nikamsikia Mahenge, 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 Mahenge. Mimi nikaongea mambo machache, nikamwambia baba, kama hiyo huduma ya haki ikuze, lakini kama sio huduma ya haki mfundishe kwa namna nyingine. Mungu akachukua kibali, hata kusimamishwa kwenye ibada ya zoni kanda nyumba BA hakuna kusimama madhabahuni. Anashindana shindana. Usishindane na mtu ambaye ameshapiga hatua kwa namna fulani, Mungu amempa neema, jifunze kwake. Jifunze kwake, iga vitu fulani, ona pale kwa pale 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 pale. Alafu aliyetangulia ametangulia tu, hata kama umemzidi umri. Aliyetangulia ametangulia tu. Kishaona mtu ameshakupita miaka 5 ya huduma, mitano ngapi, tulia, jifunze, using'ang'anie tu mimi yule, mimi yule, utamuweza, utamuweza, utamuweza. Utamuweza. Lazima ujifunze. Sema amina watoto wa Bwana. Na hiyo ndio imelifanya kanisa letu lishuke sana. Kuna watu wanashindana mpaka na wachungaji. Mimi yule Kitoi, mimi mafuta ya Kitoi na ya kwangu kiyapima, mafuta ya Kitoi na ya kwangu. Sasa Kitoi yuko hapa zaidi, sasa miaka karibu 20 inaenda. Wewe umeanza huduma miaka 7 iliyopita, unashindana. Si utapasuka jamani? Utapasuka tu, unatulia, unajifunza, mambo yanaenda katika jina la Yesu. Mimi mwenyewe siwezi kushindana. Huyu mimi kwa huyu mimi ni senior. Huyu kihuduma kwangu huyu ni senior. Hata ningurume vipi nihubiri mpaka hizi speaker zikatike hizi. Ni senior, na senior ni senior tu. Senior ni senior tu. Na sasa uzuri wa haya mambo, ukitambua kwamba huyo ni senior ametangulia, ni kama Mungu anakupa lift, yani anakupa lift ya kwenda juu zaidi. Ile unapong'ang'ana ndipo unavobaki pale pale chini. Senior ni senior tu. Sema amina watoto wa Bwana. Hiyo shule nayo ni shule nayo hiyo, si ndio? Hiyo nayo ni shule hiyo. Kama umeipokea sema amina kubwa kwa Bwana wa majeshi. Sawa kabisa.